Okay, well and good, na leo niko na Mr. LG, moja kati ya maproducer ambao wamefanya kazi nyingi sana. Nafikiri hili jina litakuwa sio geni sana kwako kuliko muonekano wake ambao tuko naye leo hapa. Ni kwaje mzee?
Kama kawa fresh.
Shwari? Jina lako limekuwa kubwa sana lakini muonekano wako umekuwa ni watu hawaufahamu. Unafikiri kwa nini?
Nahisi ni kwa sababu kazi zangu nahisi ndo zinafika kuliko mimi, kwa sababu jina langu ina maana uliposikia jina langu ni umesikia kazi yangu, kwa ina maana kazi zinafika kuliko mimi.
Okay, sawa, umefanya kazi na watu wengi sana na nafikiri ukubwa wako umekuwa mkubwa zaidi baada ya kufanya kazi na wasanii wakubwa. Umefanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Zuchu, umefanya kazi na Rayvanny pia, si ndio?
Yeah.
Okay, tuzungumzie kazi na Diamond kwa sababu ni moja kati ya kazi kubwa na nafikiri hata wewe ulikuwa proud kuona umetengeneza kitu cha watu wakubwa ambao wanafanya vizuri. Tell us, ilikuwaje kwanza mpaka ukapata nafasi ya kufanya kazi na Rayvanny pamoja na Diamond?
Kazi ndo zimenikutanisha na hao watu, yani kazi nilizofanya ndo zimenikutanisha na Diamond, Rayvanny, wote hao. Kwa walisikia kazi, tukafanya kazi.
How do you feel unafanya kazi na Diamond? Ulikuwaje studio, the way ambavyo walivyokuwa wanaingiza vocal na wewe upo nao kwa mara ya kwanza unaona anafanya kazi na Diamond, nafanya kazi na mtu kama Rayvanny?
No, nilikuwa najisikia proud kwa sababu nikafikiria nikaona bana kweli kipaji changu kinanifikisha sehemu ambayo natakiwa nifike. Yeah, nilikuwa niko na furaha na rekodi yani nikiwa niko unajua kwamba leo ndo nimefika sehemu fulani ambayo mimi nilikuwa nahitaji, sehemu ya ndoto zangu ambazo nilikuwa nahitaji kufika, kwa sababu nilikuwa nikifanya mziki huku nikiwa nafikiria kufika level za juu, lakini nilipo siku hiyo namrekodi Diamond nikaona hizi ndo level ambazo nilikuwa nahitaji kufika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yangu.
Diamond ni mtu wa namna gani ukiwa naye unafanya naye kazi? Yaani means kwamba ulivyokuwa naye studio ni mtu wa namna gani?
Ni mtu ambaye anapenda kazi yake na anaweka energy nyingi katika kazi yake. Ana create sana creativity anayo, kwa passion, unajua, kwa ni mtu fulani hivi ambaye ukifanya naye kazi kwanza anajua, unajua star, kwa ukifanya naye kazi unafeel vitu vingi sana, alafu hata kama ulikuwa una ndoto labda muziki wako kama mi bana muziki bana, ukifanya naye kazi unaona kabisa bana sasa ndo naenda kutoboa, kwa sababu huwa anapenda kushauri. Kila break basi anakushauri maisha, hamna story kwamba no, maisha tu bana, ukifanya hivi kufanya hivi itakuwa poa yani. Kwa ni mtu kama yani kwamba kama mwalimu vile, licha ya kuwa msanii kwa sababu anapenda sana kuelekeza njia za wewe kutoboa. Kwa ukiwa naye unanufaika maradufu. Yeah.
Ugumu ulikuwa wapi? Kwa sababu unajua ukifanya kazi na mtu ambaye kama Diamond ni star, ameshafanya kazi na watu wengi, ameshafanya kazi na maproducer wengi sana. Ugumu ulikuwa wapi? Labda ulikuwa unahofia labda kitu gani?
Ugumu ni kwamba anapenda vitu viende on time, alafu hapendi kitu kibaya. Kwa hiyo mnaweza mkarekodi nyimbo moja hata miezi minne, hata mitatu, miwili, mnarekodi tu kwa sababu hapendi kitu kibaya. Kwa hiyo unaweza kila siku mwezi mmoja, kila siku asubuhi, mchana, jioni mnarekodi, anahakikisha nyimbo. Yaani uko laza hata kama mstari mmoja ulizingua, akupigie simu bana, yeye nimepata mstari mpya, njoo tubadilishe. Kwa hiyo ni mtu ambaye ugumu wake ndo huo. Kwa hiyo yani ugumu wa kufanya kazi na Diamond ni kwamba lazima uwe mtu ulionyooka. Ya bana, tukutane saa sita, saa sita on time. Ya bana, tunafanya hiki hiki on time. Ya hivi hivi fresh.
Hiyo ndo ilipelekea mpaka akafuta baadhi ya vocals za Lava, I mean za Lavalava kwenye ile ngoma.
Kufuta vocal sio kwamba eti kwa sababu nini, hapana. Amefuta vocal kwa sababu sio amefuta vocal, amefanya kazi yake. Hata kama mjenga nini, fundi nini akiwa anajenga nyumba, sehemu ambayo anaona hapa pamekosewa, lazima amwambie bana, hapa rekebisheni, hapa papo sawa, kwa sababu hataki kutoa kitu kibovu. Kwa hiyo ilivyofika pale, sio kwamba alifuta eti kwa kisirani kwamba kwani umeenda kuandika nini, no, bana, mbona kama haijakaa poa, kama ukiweka hii itakuwa poa zaidi. Bana, hapo hapa mbele unajua bana, mstari wa huku nilotunga huku ukichanganya na hii ukichanganya hii tutakuwa tunaleta maana moja, unajua ile ndo sababu kubwa ya Na ni mkosoaji, anapenda sana kukosoa. Na akikosoa kitu akipindi, yani kwamba akisema bana hii mbaya weka hii, inakuwa inanyoka.
Kuna tatizo la producers kama nyie ambao sasa hivi ndo mnafanya vizuri kutokulipwa pesa vizuri. Tulisikia kauli ya Master J juzi anasema kuwa maproducer sasa hivi ni mpo kama machawa, yani uko feel proud kufanya kazi na kama Diamond lakini usipewe pesa, yani wewe uonekane uko naye tu, yani uko kwenye ile gang yake tu na vitu vya namna hiyo. That's why mnashindwa kuwa na maendeleo. Kauli kama hiyo kwako inakuja vipi na unaiweza kui-explain vipi?
Unajua kila mtu huwa anachukulia maneno au anachukulia msemo the way yeye anavyoisikia. Kila mtu ana mtazamo tofauti na mapokeo tofauti. Kwa mimi hiyo kauli ya Master J alivyosema kwamba mpo kama machawa, mimi nikisikia mpo kama huwa najua ni mtu ambaye amefananisha, lakini mtu haupo hivyo. Umeelewa? Kwa nikisema wewe upo kama jini, lakini sio jini. Nikisema wewe ni jini, ina maana wewe ni jini kweli. Umeelewa? Yaani nimemaanisha. Yaani nikisema upo kama jini, ina maana sio jini. Unafanania fanania na sio lazima uwe hivyo. Ila nimeweka kama, yani umefanania yani. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi nikamlaumu kwa sababu kasema mpo kama machawa, ila sio machawa.
Kwa nini unafikiri anaweka hiyo statement ikae kwa namna hiyo?
Sijajua kwa kichwa chake, kwa sababu huwezi ukakaa kichwani kwa mtu, lakini kikubwa ni kwamba amesema mpo kama machawa, lakini ukishatumia mpo kama ina maana ni sio. Umeelewa? Ni sio. Yeye ndo ameona hivyo, ndo maana akaweka kama. Umeelewa? Lakini sio. Na angekuwa na uhakika sisi ni machawa au maproducer ni machawa, angesema maproducer wa siku hizi ni machawa. Ila akasema maproducer sasa hivi wako kama machawa, ila maana sio machawa.
Ila mpo kama machawa.
Sijui sasa yeye labda kama wewe pia, lakini yeye ndo mtazamo wake. Umeelewa? Kila mtu anaongea pamoja na mtazamo wake. Yeye ndo kaongea. Kwa ameongea yeye jinsi anavyoona. Wewe unaonaje na wewe pia unaweza umeelewa? Mimi naonaje? Umeelewa? Kila mtu ana haki ya kuongea chochote anachokiona yeye, anakukifikisha anavyotaka yeye. Kwa hiyo kafikisha, labda anatuona tupo kama machawa kweli.
Labda hiyo ni kutokana
Labda wewe kama unaona pia kama sisi tuko machawa sawa, lakini yeye ndo kafikisha hivyo kwa sababu yeye ndo anavyoona hivyo. Yeah.
labda hiyo ni kutokana na sasa hivi mmekuwa mko tayari kufanya kazi free kwa mastaa.
Mimi sidhani, mimi sifanyi kazi.
Wewe kama wewe dau lako ni shilingi ngapi labda kwa mtu ambaye anataka kuja kurekodi?
Siwezi kuweka dau kwa sababu kuna watu wengi na wanahitaji kufanya kazi na mimi na wengine nawasaidia. Umeelewa eh? Kwa hiyo nikiweka dau yangu watu wengi wataogopa, wengine maybe itakuwa chini. Unajua mimi Mungu sijui amenipangia nini mpaka sasa hivi. Ninaweza nikaweka dau yangu kumbe kuna mtu alikuwa anakuja ana pesa nyingi zaidi au ana pesa chini yake. Kwa hiyo nikiweka dau yangu mtu akija ana pesa chache mimi namkosa. Nikiweka dau yangu mtu ana pesa kubwa nazikosa hizo. Kwa mimi nitabageni na mtu nitamwambia bana nahitaji kiasi fulani. Yeah. Sometimes unaweza kuweka dau afu akaja mtu alikuwa anataka kulipa zaidi ya dau akakulipa dau yako uliyohitaji. Si ndivyo? Au mtu hana pesa hiyo, ana pesa ya chini yake akashindwa akaogopa kabisa kukuface kwa sababu ya dau lako. Kwa mimi mtu yote anahitaji kufanya kazi na mimi njoo, niko free, tutaongea, nitakwambia mimi nahitaji kiasi gani, tutafanya kazi.
Uko under Pluto sio?
No.
Ila unafanya kazi na S2 Keys pamoja.
Yeah, S2Kizzy ni ndugu yangu. S2Kizzy tumetoka sehemu moja. Yeah, tumetoka sehemu moja, tumekuwa pamoja. Kwa hiyo S2Kizzy mimi ni familia yangu. Kwa hiyo yeye akiwa na ofisi, akiwa na kila kitu, mimi naweza, mimi ni familia. Mimi ni Pluto familia. So Pluto,
Haujawa signed pale.
yeah.
Okay, sawa. Ukifanya kazi wewe, umefanya kazi let's say na Diamond na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya maproducer sasa hivi wameshajicategorize wao, watafanya kazi na mtu fulani. Leo hii unaweza ukamwona S2 Keys afanye kazi na Harmonize. Kwa upande wako wewe hii imekaaje?
Mimi nafanya kazi na mtu yoyote endapo tutakubaliana pesa. Yeah. Hata Harmonize akija bana, mimi namtajia dau yangu aki accept.
Uko tayari kufanya? Haujawahi kufanya kazi naye.
Sijaifanya naye kazi. Yeah.
Na una wish lakini pia kufanya naye kazi.
Kama anaimba vizuri, kwa nini nisifanye naye kazi? Nafanya naye kazi. Namtajia dau tu. Akifikia dau kama ambao ananilipa bosi wangu, nafanya kazi.
Bosi wako nani?
Mimi Diamond bosi wangu.
Oh, yeye ndo bosi wako sasa hivi.
Okay, fine. Hubahuru, hivi Hubahuru ulitengeneza wewe?
Hapana.
Hujatengeneza wewe. Ila ngoma mpya ya Ommy Dimpoz, Chege pamoja na Nandy umetengeneza wewe?
Hapana.
Hujatengeneza wewe. Ila kwenye video clip unaonekana ulikuwepo studio pale.
Si studio mnaweza mkarekodi clip.
Means kwamba kuna chochote pia umetia pale.
No, hapana, sijatia chochote.
Hujatia chochote, ulikuwepo tu una vibe.
Yeah, tulikuwa studio tuna vibe, lakini project, unajua studio project. Hizo project zote ulizotaja sijafanya, sijagusa hata kugusa. Yeah.
Hiyo video kipi
Labda nani ulosema Ubaulu, nani nyimbo yake mpya ndo nimefanya mimi.
Jay Melody. Okay.
Yeah.
Hubahuru imetoka, ilifanya vizuri sana. Tumeona hiyo video clip ambayo inatambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Design kama sound ya Hubahuru imehusika mule ndani. Kama producer, unaionaje hiyo?
Ni sawa kwa sababu mziki wake mziki. Huwezi ukataka kutengeneza kitu chenye maadhi ya R&B afu ukakimbia eti kwa sababu eti itafanana na R&B. Hapana. Ile aina ya Ubaulu ni mziki upo vile. Umeelewa? Kwa hiyo akija mtu akitaka kufanya mziki lazima aguse kule. Umeelewa?
Less of creativity.
Ukisema hip hop ina maana hip hop inajulikana hip hop ina kitu gani? Ukisema mapiano, mapiano yana kitu gani? Ukisema R&B ina kitu gani? Afropop ina kitu kwa ule mziki uko katika cycle ya mziki wa Ubaulu. Kwa uwezo ukasema eti zinafanana wamekopi nini? Hapana, ni cycle ya mziki huo. Umeelewa? Kwa mtu amehitaji kutengeneza mziki wenye cycle ile, kondo kaingia kwenye cycle ile na akafanya mziki ule. Kwa uwezo ukasema eti mimi nahitaji mapiano, ukaweka kiki au ukafanya mziki wa hip hop. Hapana, si kweli. Lazima uingie kwenye mapiano, ujue hiki kinaendaje, hiki kinaendaje, kinaendaje, itokee mapiano na mtu akisikia asikie mapiano. Ndivyo inavyoenda.
Mr. LG leo tulikuwa naye, nafikiri sasa hivi kuna baadhi ya watu wanataka kukufahamu wewe kwa sababu kutokana na kazi ambayo unaifanya, au sio? Chochote cha mwisho cha kumalizia na mashabiki zako kutokana na kitu ambacho unachokifanya.
Mimi mashabiki zangu napenda kusema kwamba tusapotiane, tupeane sikio. Vitu vingi vizuri vipo, creativity zipo, tunajituma kwa ajili ya kuwaletea ladha mpya, sound mpya. Kwa hiyo tusapotiane, tufuatiliane. Mimi Instagram natumia Mr_LGTZ, YouTube pia Mr LGTZ, no Mr LG,